Mimi naitwa Jamleck, nimetoka Kiambu. I'm 20 years old. For now nafanya kazi ya transport, transportia watu vitu, maybe kuwahamisha. Kwa perspective ya mother, yeye insist ni save do juu zinaweza muokolea na pia zinaweza niokolea kuanzisha biz ama kumsaidia na anything anahitaji kwa home. So mi nilikuwa na hustle mdogo, nikisave do kwa simu. So there was this one time Caesar alikuwa anarudi shule, mother alikuwa tu na do ya fees akamlipia, hakuwa na do extra. So do zenye nilikuwa nazo ilibidi tu nipatie mother, zilikuwa around 4500. Aliweza kubuyia mtoi shopping ya 1000 or something. Hizo zingine akampatia maybe pocket money. Ka singe solve hiyo shida, ingekuwa shida kwa mother, alikuwa tu na stress. Pia sistangu pia angepatwa na stress juu pia watu wengine kwa shule wana hizo vitu na pia yeye hana. But then niliface kwa kusave. Ilikuwa ni kutumia do nikihitaji kitu singeweza kubuy, so nilijifunga tu. Unapata pia mabeshte wanaenda out, wewe huendi juu huna hizo do zenye unapata tu una save. Maybe unataka kiatu poa, huna hizo do zako ze uko nazo una save. For now, mother aliweza kusave do kwa simu pia yeye alijanjaruka kiasi, nilimchanua akaanza kusave do. Saa hiyo crisis pia saa hii haiwezi patikana. Nilifeel tu poa kusaidia mother juu pia yeye ameniokolea for long, anaweza kusaidia sistangu mdogo pia. Kwa vijana naweza waambia tu wa take serious kusave do kwa simu juu inaweza wasaidia sana. Ukiwa na shida ama parents wako ama beshte yako akiweza kuwa na shida, ama ukiweza tu hitaji do pahali zinaweza kuokolea kama umesave do kwa simu.